Hello, karibu tena kwenye YouTube channel yetu. Kama ni mara yako ya kwanza unafungua video hii, usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Basi leo tunaenda kupamba pambo zuri kabisa na jipya kama mnavyoona. Unafunga kwanza hapo juu kwenye kona vitambaa vyako viwili vya rangi tofauti. Baada ya hapo unaanza kuvibana chini kwa staili ya marinda kama jinsi mnavyoona hapo. Jitahidi marinda unayopiga yasipishane sana. Zotumia katika kupiga marinda ni thumb pin ambazo zimezoeleka kama pini zenye kikofia juu. Unatengeneza kama jinsi mnavyoona hapo. Pia naomba jinsi unavyozidi kupata mafunzo haya, usisahau kufanya mazoezi pale unapokuwa nyumbani kwa ajili ya kuongezea uzoefu, hata inapotokea kazi usianze kuhangaika. Kama kuna neno lolote, tatizo au comment, unaweza ukaniandikia hapo chini kwenye comment, bila kusahau kubonyeza alama subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asanteni sana. Pia unaweza ukatupata kupitia namba za simu 0682 90 47 55. Basi unaendelea kupiga marinda kama hivi jinsi mnavyoona. Ukimaliza hapo unapanga na marinda upande wako wa pili. Huo ni upande wa kwanza mnaouona hapo, umepangwa vizuri kabisa. Baada hapo unageukia upande wa pili, unafunga vitambaa vyako juu kwenye kona, unaanza kupanga marinda tena kama hivi mnavyoona hapo. Unapanga marinda yako tu vizuri. Pia tunatoa mafunzo ya live au mafunzo ya ana kwa ana, ukitoa haya mafunzo ya online. Tunapatikana Kimara Mwisho karibu na kituo cha mwendokasi. Pia unaweza kutupigia kwa kupitia nambari za simu 0682 90 47 55. Pia tuna mafunzo ya makeup, kusuka, kuosha, kuseti pamoja na kubana nywele za bibi harusi. Unaweza ukafika ofisini kwetu au kanipigia kupitia namba hizo nilizozitaja mwanzo ili uweze kupata mafunzo zaidi. Na kama kuna shida yoyote au kuna sehemu hujaelewa au kuna pambo nataka nikufundishe, unaweza kuniandikia kwenye comment hapo chini. Pia usisahau kubonyeza alama subscribe ili uwe wa kwanza kuona video zetu pindi tu tunapozirusha. Usisahau kufanya mazoezi pindi unapoangalia video hii. Sasa baada ya kumaliza kabisa pande mbili, umeona imekuwa imejichora kama V lakini si V.
Kwa hiyo hapo pambo lako la kuwa lishaisha. Asanteni sana.